صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحصاه لقدرته من يعبد، ولعظمته يسجع ويركع ويسجد، ولطيب مناجاته يسأل العابد ولا يغضب، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. إذا قصد بالعمل سوق العابد فإنه يقصد سبحانه، سبحانه كرمه السياح، ولا يحتاج إلى أن يقال جدجد. جدد التسليم لصفاته مستقيما جدجد، من شبه وعقل لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلنا وما جاء في السنة فلم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. ألا كيف اعتقادهم يا أهل الخير؟ فإن سليمان تفقد الطير وقال ما لي لا أرى الهدهد. أحمده سبحانه وتعالى حمد من يرشد بالعكوف على بابه ولا يرشد. وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا ومعلمنا ومعظمنا محمد رسول الله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربي، ولا خير في من كان لله عاصيا. Kutoka kwa Suhaib Rumi ridwanullahi alayhi, hadathana hadithun min gharaib ahadithi al-Mustafa. Suhaib leo mbele yetu anataka kutusimulia masimulizi ya hadithi aliyopata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, masimulizi yenye ajabu ndani yake, mafundisho au masimulizi ambayo yuallimuna ani sabr, yanatufundisha sana sisi kuhusiana na subra. Ndio mafundisho ya hadithi hii ambayo leo nataka tuondoke nayo biidhnillahi taala. Suhaib anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, kana malikun fi man kana qablakum, alipita mfalme mmoja katika maisha kabla yenu nyie. Fi man kana qablakum wa kana lahu sahirun, na mfalme huyu alikuwa ana mchawi wake. Kama tunavyojua wafalme wanapenda kumiliki makasisi, maruhbani, sahirun, wanapenda sana wafalme. Akiota ndoto tu anawaambia aftuni biruyaya in kuntum lirruya ta'burun au ta'birun, nipeni tafsiri ya ndoto yangu hii ambayo nimeiota, huenda mkawa mna tafsiri ya ile ambalo nimeliota. Akipatwa na maradhi tu anawafuata makuhani wake, faaliju alayya ala almaradhi alladhi marra alayya, Nitibuni kwa maradhi yangu ambayo mimi nimepita. Au akipatwa na kesi yoyote ile, limetokea lolote zito, basi atawafuata makasisi wake, wachawi wake, ataambia laqad raaitu fil manami, nimeota katika usingizi wangu, anna hunaka ibnu yati, kuna mtoto atakuja baada yangu, kuna mtoto atakuja, thumma yahliku mulki, atauvunja ufalme wangu, na nimeota kabisa mtoto huyo anatokea katika ukoo ambao huko unatoka moto, moto wake unaunguza nyumba za kwetu sisi huku. Watu wanampa tafsiri, sayulad walad yuhliku mulkak min bani Israil, atazaliwa mtoto kutoka kwa wana wa Bani Israil atakayevunja ufalme wako. Wafalme wanapenda sana waganga, wachawi, ndio watu wao. Basi mfalme huyu naye alikuwa ana mganga wake au mchawi wake. Faatahu almalik dhata yaumin, yule mchawi siku moja akamfuata mfalme. Faqala lahu, akamwambia, ayuha almalik laqad kabura alana au inni qad kabira alan, sasa hivi mimi nimekuwa mtu mzima sana. Mchawi anasema kwamba kashazeeka sasa, nimefikiwa na utu uzima. Fa inni qad kabira alan, nimefikiwa na utu uzima. Fab'ath ilayya ghulaman uallimhu sihr, hebu nitafutie mimi kijana yoyote nimfunze mimi uchawi. Sasa nataka kijana huyo awe ndo anakutumikia wewe katika haja zako, mimi sasa nimefikiwa na utu uzima. Mfalme yule fabaatha ilayhi ghulaman yuallimuhu sihr, akahangaika akatafuta kijana mpaka akampata kijana yule, akamtuma aende kwa yule mchawi ili aende kufunzwa uchawi wa aina zote, kama ni uchawi wa kuruka, wa kuyeyuka, uchawi wa kutokeza, wa kufanya mambo mazingaombwe mbele za watu, lakini alkhasul kwamba afunzwe uchawi wote. Na mwenye kufundisha uchawi ni shaitan laini. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakayn bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhum ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Mchawi kawaida yake ule uchawi wake huwa anausoma kupitia kwa Iblis la'natullah, na ndio huwa wanafanya ibada zao pale kwa Iblis, na Iblisi anawapa mianya ya kufanya na njia za kuweza kutatua matatizo na kualij sababu za watu wengine. Basi kijana yule ikawa anakwenda kwa mchawi kwenda kusoma baada ya kuwa mfalme kamtuma aende kule. Wakana fi tariqihi idha salaka rahib. Sasa yule kijana ilikuwa akienda kwa mchawi huwa anapita katika njia humuona mchungaji, mchungaji alladhi yataabadu min ibadati al-ansar, min ibadati an-nasrani, wale watu wanaofanya katika ibada za kinasrani, yani wafuasi wa Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Anamkuta yule bwana yuko anachunga watu wake, maanake anawahubiria watu kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yule mtoto faqaada ilaihi, ikawa anakaa pale katika kile kikao cha yule mchungaji.
Fasamia kalamahu faajabah, yule mtoto akasikia maneno kutoka kwa yule mchungaji yakamfanya aajabike kweli kweli mtoto yule. Kwa kitendo kile kijana huyu ikawa wakana idha ata sahir marra birrahib, akienda kwa mchawi lazima kwanza apite hapa, faqaada ilayhi, alafu anakaa kitako. Lazima akienda kusoma mambo yake ya kichawi, basi kwanza lazima apite kwa mchungaji yule, asikilize maneno ya mchungaji, alafu baadaye atakwenda katika shughuli zake za kwenda kusomea uchawi. Wa idha ata sahir darabahu, akifika kwa mganga au kwa mchawi yule, mwalimu wake sasa anamtandika bakora. Kwa nini umechelewa? Kwa nini unachelewa kufika hapa kusoma wewe? Mafunzo yanaanza muda fulani na fulani, wewe unachelewa kuingia darasani. Darabahu, sasa yule mwalimu wake anamtandika bakora. Fa akhbara dhalika alghulamu ila arrahib, yule mtoto ikabidi sasa amfuate yule mchungaji, amsimlie yale anayokutana nayo kupitia yule mchawi. Nikienda kwa mchawi mimi huwa ananipiga, kwa sababu nikienda kwake lazima mimi nikatize hapa, lazima mimi nisome kupitia wewe hapa mchungaji. Yule mchungaji akamwambia, idha ata sahir, ukienda kwa huyo mchungaji na akakuuliza kwa nini umechelewa, mwambie habasani ahli. Unamwambia in khashita sahir, kama utamwogopea huyo mchawi, faqul lahu, mwambie habasani ahli, watu wa nyumbani kwangu mimi ndio walionichelewesha. Nyumbani leo kulikuwa kuna shughuli nyingi kiasi kwamba amechelewa kuingia darasani. Wa idha khashita ahlik, na ukiwa utawaogopea watu wa nyumbani kwako, ukirudi nyumbani umechelewa sana, waambie ya kwamba habasani sahir, mchawi leo kanichelewesha, usinitaje mimi. Yule mchungaji anajihami mwenyewe. Ukiulizwa na mchawi sema nyumbani mimi nilikuwa nina shughuli kiasi wamenichelewesha. Nyumbani ukiulizwa sema mchawi leo somo lilikuwa kubwa kiasi nimechelewa kurudi. Basi kijana yule ikawa ndo ile ndo system yake na hali yake. Siku moja, fabainama huwa fi tariqihi yaqsudu ila sahir, anakwenda zake siku moja kwa mchawi. Marra bisabil, amepita katika njia. Faidha bidabatin adhimatin habasa at-tariq hatta yastati'u an-nas an yadhhab. Akamwona mnyama mkubwa kaka katikati ya njia ya watu. Habasa lahum tariq, ameizuia njia. Yule mnyama kulala kwake pale katikati ya njia, ameizuia njia kiasi ya kwamba wakule hawezi kuja huku na wahuku hawezi kwenda kule, katikati mnyama kakaa, ili waweze kupita lazima aondoke huyu. Basi kijana yule akasema, alyauma saanzur, leo nitaona. Arrahibu afdalu am sahir, kalamu rahib afdalu am sahir, yule mchungaji maneno yake ndiyo bora au yule mchawi maneno yake ndiyo bora? Kijana akasema leo nitaona. Fa akhadha hajaran, akachukua jiwe. Alipochukua jiwe lile akalirusha kwa yule mnyama pale, kijiwe kidogo tu akakirusha kwa yule mnyama mkubwa. Halafu mtoto yule ikawa anasema maneno, Allahumma in kana kalamu rahib afdalu minka min kalami sahir faqtul hadhihi dabba, ewe Allah, ikiwa maneno ya mchungaji ni bora zaidi kuliko maneno ya yule mchawi, muue huyu mnyama hapa. Ramia ilaiha, akamrembelea lile jiwe, faqatalaha, yule mnyama akafa. Famarra nnas, watu wakapita njia wakaenda zao. Basi yule mtoto furaha yake akawa ana hamu afike kwa yule mchungaji. Thumma yukhbiruhu annahu qad waqa'a mu'jizati indah, Anataka kumpa habari ya kwamba umetokea muujiza leo wakati ninatembea, muujiza umepita. Basi alipofika kwa mchungaji akamwambia, ayuha rahib, wallahi laqad shahidtu alyawma anna kalamaka afdalu min kalami as-sahir, leo nimeshuhudia maneno yako ni bora kuliko maneno ya yule mchungaji, kuliko maneno ya yule mchawi. Laqad qataltu alyawma dabbatan adhimatan bihajaratan, leo nimemuua mnyama mkubwa kwa jiwe dogo kabisa, dogo kabisa, kwa kuyatumia yale maneno yako. Yule mchungaji akamwambia, ya ghulam, ya bunayya, anta afdalu alyawma minni, wewe leo umekuwa bora zaidi kuliko mimi. Wewe kijana umekuwa bora zaidi siku ya leo kuliko hata mimi. Wallahi innaka satubtali, utapewa mitihani sana. Wa inibtulita, ukipewa mitihani wewe kijana, fala tadulla alayya, na kuomba usije ukanitaja kama mimi ndo ninayekusomesha haya mambo, usije ukanitaja. Fala tadulla alayya, usinitaje kipindi utatahiniwa, kakufundisha nani, nani unapata elimu hii kwake, tueleze. Fala tadulla alayya, na kuomba kijana usije ukanitaja, usije ukanitaja. Kijana yule fa asbaha yubri'u al-akmah wal-abrasa wayudawi nnasu bisairi adwa. Kijana ikawa sasa vipofu anakwenda tu kuwakamata macho yao, analitaja jina la Allah, vipofu wanaona. Wenye maradhi ya miili anakwenda tu kupangusa katika miili yao kwa kulitaja jina la Allah, wenye maradhi ya miili wale wote wanapoa. Ikawa anatibu watu katika maradhi yao tofauti tofauti, watu wote yatajihuna ilaihi yad'una ilaihi dawa, watu wote kawa wanaelekea kwake wanaomba dawa. Kila mtu wallahi, mtaje yule unemtaja nipoe maradhi yangu. Watu ikawa wanakwenda kwake kama ni sehemu ya hospitali. Ikawa kijana hivi ndo hali yake. Na ukiambua ghulam lam yujawiz alhulum, kijana manake hakufikia baligh. Ghulam lam yujawiz alhulum, ni kijana lakini bado hajafikia baligh. Fasamia dhalika jalisu lilmalik, sasa waziri wa mfalme akasikia hili suala kwamba kuna kijana anatibu watu. Waqad umia, na huyu waziri wa mfalme alikuwa ni kipofu, haoni, na amepata taarifa ya kwamba anna hunaka ghulam yubri'u al-abrasa au yubrisu al-akma, yuko kijana anawatibu wenye maradhi ya macho wanaona. Yule waziri wa mfalme faatahu bihadayan kathira, akaenda na zawadi nyingi kweli kweli, nyingi zawadi kaenda nazo kwa yule kijana. Akifika anamwambia, ya ghulam, inna hahuna laka in anta shafaitani, vyote hivi unavyoviona hapo mbele yako, wallahi mimi nimekuletea wewe ikiwa utanitibu mimi macho yangu. Vyote hivi ni kwa sababu yako wewe nimeandaa. In anta shafaitani, ikiwa utanitibu mimi maradhi yangu, nataka kuona watu. Kijana yule akasema kumwambia yule waziri wa mfalme, inni la ashfi ahad, mimi simponyi mtu, sitibu watu mimi. Wa innama yushfi llahu ibadi, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuwaponyesha watu, Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in aradta dhalik faaminu billah thumma da'awtu Allah fashafaka basaruk. Anamwambia kama unataka wewe macho yako yatibike, muamini kwanza yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi nitamuomba yeye ayaponye macho yako. Kwa sababu yule waziri wa mfalme anataka kuona. Faamana bihi, akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana fadaa Allahu lahu, kamuombea kwa Mwenyezi Mungu, fakana yubsiru, yule bwana akapambaukiwa anaona. Basi yule waziri baada ya kuona, Fadakhala ila almalik wa jalasa ila makanihi kama ada, akaingia kwa mfalme, akaenda kukaa katika position anayokuwa anakaa katika kiti chake pembezoni mwa mfalme kama ilivyo kawaida. Basi kwa kitendo kile mfalme akamuona yule bwana siku hiyo anaingia, anaona waziri wake, akamwambia malladhi radda alaika basarak, hebu niambie nani amekurejeshea macho yako wewe, nani kakupa macho? Yule bwana akasema rabbi. Waziri wa mfalme anasema aliyenirejeshea macho yangu mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi, mola wangu. Mfalme akamuuliza alaka rabbun ghairi? Mfalme huyu kumbe alitakabari, ikawa anajiita mpaka yeye ni Mungu. Una Mungu mwingine asiyekuwa mimi? Anamwambia naam, rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu mimi na mola wako wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mfalme akamlazimisha amwambie nani aliyerejesha macho yako? Malladhi yubri'u alayka albasar, nani kakutibu macho wewe? Lazima unieleze. Subhanallah. Fa akhadhahu thumma yu'adhibuhu wa lam yazal yu'adhibuhu hatta dalla alghulam, akampiga mfalme, kamwadhibu na tena akampa adhabu mpaka yule waziri akamtaja yule kijana, aliyenifanya mimi yule kijana wako yule uliyekwenda kumfundisha uchawi. Mfalme akasema naombeni huyu kijana aletwe sasa hivi mbele yangu hapa. Kijana yule akaletwa mbele ya mfalme. Mfalme akamuuliza, wallahi inna, anasema kaifa balaghta fi sihr, anasema kaifa balagha sihrik hatta tubri'u al-abrasa au tubri'u al-abrasa wal-akmah, wapofu unawatibu macho yao, wenye mabalanga ya mwili unatibu maradhi yao. Wallahi umefikia level gani uchawi wako? Fi ayi mustawa balagha sihrik, uchawi gani au uchawi wako umefikia katika level ya kiasi gani katika hali ya juu hiyo? Akamwambia inni la ashfi ahad. Kijana yule akamwambia mimi simponyi mtu. Wama alladhi yushfi nnas, sasa nani mwenye kuwaponyesha watu? Sema innama yushfi nnasu huwa Allah, mwenye kuwaponyesha watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mfalme yule akamkamata kijana yule akamwambia alaka rabbun ghairi, na we una Mungu mwingine asiyekuwa mimi? Kasema naam, rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu mimi na mola wako ni Allah. Mfalme yule fadharabahu wa lam yazal yuadhibuhu hatta dalla rahib, mtoto yule akaadhibiwa, akaadhibiwa na tena mpaka alimtaja yule mchungaji aliyemwambia innaka btulita fa in ibtulita fala tadulla alayya, utapewa mtihani, innaka satubtali, utapewa mitihani, wa in ibtulita fala tadulla alayya, ukitahiniwa hiyo mitihani usintaje. Lakini kijana amekwenda kumtaja yule mchungaji mbele ya mfalme. Mfalme akasema naombeni niletewe huyo mchungaji. Akaletwa mbele ya mfalme. Mfalme akamuuliza ud ila dinika alula, rudi katika dini yako ya zamani. Ud ila dinika alqadima, rudi katika dini yako ya zamani. Faaba, yule rahibu mchungaji akakataa, akasema mimi sirudi katika dini iliyokuwapo mwanzo, dini hii hii iliyokuwepo sasa hivi ndio nitaendelea nayo. Fadaa almaliku alminshar, mfalme akasema naombeni nileteni msumeno. Ukaletwa msumeno. Fawudia alminsharu min mafraq rasihi, ule mshare ukaekwa, ule msumeno ukaekwa katikati ya kichwa chake, katikati ya kichwa chake. Thumma qutia jasadahu firqatain, mwili wake ukakatwa vipande viwili, kipande huko kipande huko. Mchungaji yule akafa. Alafu mfalme akasema niletewe huyo waziri wangu, aletwe mbele yangu hapa. Ud ila dinika alqadima, rudi katika dini yako ya zamani. Akasema wallahi mimi sirudi katika dini iliyokuwepo, lam aud ila dini alula, sirudi. Mfalme akasema nileteni tena msumeno. Fawudia alminsharu min mafraq rasihi, ukawekwa ule msumeno katikati ya kichwa chake. Faqutia jasadihi firqataini, kiwiliwili chake kikakatwa vipande viwili, kipande kulia, kipande kushoto.
Pitishwa ule msumeno katikati ya mwili wake. Mfalme akamwita mtoto ule, njoo mbele yangu hapa, rud ila dinika alula, rudi katika dini yako ya zamani. Akasema lam aud, sirudi. Mfalme akawaita vijana, fadaa ashabi, njoo, njoni nyinyi, khudhuhu, mchukueni huyu, thumma sa'adu bihi ila aljabal kadha wa kadha, kisha pandeni naye katika ulima juu huko. Wa idha balaghta raghwata, mtakapofika sasa juu ya kilele cha mlima ule, fa in rajaa an dinihi wa illa fatrahuhu, akirudi katika dini yake sawa, ikiwa hajarudi mtupeni, mtupeni katika mlima hiyo, aporomoke afilie mbalini huko. Wale maskari wa mfalme wakamchukua yule kijana wakaenda naye mpaka juu ya ulima. Sema fasaida ma'ahu ila fawqa aljabal, mpaka juu ya jabali kule wamefika. Fasaidu ma'ahu ila fawqa aljabal. Walipofika juu ya ulima kule, kijana akasema kumwambia Allah, Allahumma kfinihim bima shit, ewe Mwenyezi Mungu nitosheleze unavyotaka. Fansadarat as-sakhra, sasa yale mawe au yale majabali yakaanza kutikisika, yakaanza kutikisika, wakaanguka wao wale mabwana, kijana yule akabaki pale pale. Huyo yaruhu ila almalik fa akhadha sabilahu yarji'u ila almalik, akarudi kwa mfalme pale pale. Maladhi fa'alta sahibaika, umewafanya nini wewe wenzako? Akasema kafanihimullah, kafanihimullah, Mwenyezi Mungu amenitosha nao mimi. Mfalme akawaita watu wengine, njoni, khudhuhu, mchukueni, thumma khruju ma'ahu, kisha tokeni naye, fauqa au min wasti albihar, katikati ya bahari huko. Thumma ghriquhu, kisha mgharikisheni katika maji yale, aingie katika maji afilie kule, mchukueni mwende naye. Wakambeba wale mabwana, wakampanda naye katika jahazi mpaka katikati ya bahari. Kufika kule, kijana akasema Allahumma kfinihim bima shit, e Mwenyezi Mungu nitosheleze mimi na hawa watu kwa unavyotaka wewe. Kile kidau chao fatazalzalat, kikaanza kutikisika, wakaanguka wao wakagharikika. Kijana akarejesha msumbwi nchi kavu, halafu akarudi kwa mfalme moja kwa moja. Maladhi faalta lahu, nini umewafanyia wao? Akasema kafanihimullah, Mungu amenitoshea nao. Mfalme akawa anaumiza kichwa, nikufanye nini mimi wewe kijana? Akamwambia ayuha almalik, lasta anta alladhi qataltani, nikutaarifu tu kwamba sio wewe utakayeniua mimi, wa innama qatalani Allah, atayeniua mimi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in aradta dhalik, na ikiwa umelihitajia hilo, khudh anni, nichukue, thumma hbisu ana min judhu'i nakhl, kisha nichukue mimi nifunge katika vigogo vya mtende, nifunge pale. Thumma khudh sahman min kinanati, akishachukua mshale katika mishale yangu mimi. Ukimaliza hapo, ni kusanyie watu wa mtaani kwako wote siku unayotaka kuniua. Thumma ramiya alayya sahmu, kisha nirembelee mimi mshale min kaukis, kutoka katika ule upinde. Wa idha fa'alta dhalika qul, na ikiwa utafanya hivyo sema maneno haya, bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Allah mola wa kijana huyu, sema maneno haya. Mfalme yule akasema sawa, mimi nimetaka hilo. Akachukuliwa kijana yule, fahabasuhu fi juzu'i nakhl, wakamfunga katika viguzo vya mitende. Halafu wakakusanywa watu wote wa mtaani pale washuhudia anavyouliwa yule kijana. Mfalme yule akachukua mshale ule akauweka katika upinde, halafu wakati anaurembea akauelekeza baina ya macho yake na shingo yake, maanake hapa katikati atampiga nao.
Wenyewe wanaita sadma au dadma, katika sehemu ya au naam dad'a, katika sehemu ya dad'a baina macho na shingo. Kwa hiyo yule mfalme fatawajjahu ila dad'a, kauelekeza ule mshale katika sehemu hiyo, alafu akauweka vizuri kabisa, huku akisema bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Allah Mola wa kijana huyu. Kauachia upinde ule, upinde ule ukaenda ukatoboa mpaka upande wake wa pili. Famata alghulam min fawqi juzu'i an-nakhl, yule kijana kafa juu ya vigogo vya mtende, kafa. Basi watu wote kile kitendo walipokiona wakainua sauti zao na wao, bismillahi rabba hadha alghulam, bismillahi rabba hadha alghulam. Sasa wale watu wake mfalme wakamwelekea wakamwambia, hadha ma kunta takhafu minhum, haya ndio yale uliokuwa ukiogopea kwa watu wako. Falaqad amanu bihi, hawa watu wa mtaani wote sasa hivi wameshamwamini huyu kijana, wote washamwamini kijana huyu. Ona sasa mfalme umelipata nini? Mfalme yule kutokamana na hasira zake akasema, naombeni chimbueni mahandaki, chimbueni mahandaki. Yakachimbuliwa mahandaki makubwa. Thumma tuqadu minha narun, kisha yale mahandaki yakawashwa ndani yake moto. Kisha watu wa mtaa mzima wakakusanywa na mfalme. Alafu mfalme akawa anamtupa mmoja mmoja, huku akimwambia ud ila dinika alula, rudi katika dini ya zamani. Anasema bismillahi rabba hadha alghulam, kwa jina la Allah mola wa kijana huyu. Akisema hivyo anatupwa katika lile tanuri la moto, wa watu wa mtaani wote wakaingia mle. Hata idha kanat almar'a, mpaka ikafika kuna mwanamke mmoja sema kanat tahmilu as-sabi, alikuwa kambeba mtoto mdogo nyuma ya mgongo wake, mtoto mdogo amembeba. Yule mtoto sasa ikawa anaogopa yule mama kwenda katika lile tanuri kwenda kujiachia mule. Mfalme anamwambia ingia, lakini mama anamtizama mtoto wake, madhambu tiflu hadha, huyu mtoto ana dhambi gani huyu? Mimi ni mwadhibu, ni mwadhibu kwa dhambi ipi aliyokuja nayo? Mara mtoto yule aliyekuwa hajaanza kusema akasema kumwambia mamake, ya ummi qii wala taqaasi fa innaki ala alkhair, mama piga mbizi, wewe uko katika kheri, usiasi, usirudi nyuma. Mama yule akaingia na mtoto wake katika tanuri lile la moto, wakapambaukiwa wale watu wote wakafa. Hao wakawa wanaitwa ashabul uhdud. Ndio Allah akaita katika Qur'an, wassamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul uhdud, qutila ashabul uhdud, wameuliwa watu wa mahandak. Annari dhati alwaqud, nyono au moto umewashwa ule mkubwa kweli kweli. Idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, yani wanatumbukizwa hawana dhambi, kisa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ataktulu rajulan man yaqulu rabbi Allah, hivi unamuua mtu kwa sababu anasema tu mola wangu mimi ni Allah? Watu wote wale wakachoma moto. As-sabr, kuwa na subra. Ona kijana kasubiria maudhi aliyoyapata, lakini alilolifanya mwisho wa siku ni kuwafanya watu wa mtaani wote wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na wote wametunukiwa pepo kwa sababu ya huyo kijana. Subhanallah, ona mambo makubwa hayo ya kuona uvumilivu na subra ya hali ya juu. Hili jambo si la kawaida, na ndio maana Mtume siku moja alipojiliwa na mtu kuonyesha hali ya subra, kajiliwa na watu sema anna nasa min ansari au anna nasa min qaum, kuna watu walikuja fasaluhu, wakamuomba Mtume, tupe Mtume, tugaie na sisi kitu. Faatahum Rasulullah, Mtume akawapa. Wakarudi tena wakamuomba Mtume, faatahum, Mtume akawapa. Hatta ma nafida min yadihi Rasulullah shay'an, mpaka Mtume amemalizikiwa na kila kitu, hana chochote cha kuwapa chingine, kila kitu ameshawapa wale mabwana. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ma yakun min khairin falan addakhirahu alaikum, hakuna khairi zozote isipokuwa mimi nimezileta kwenu zozote. Waman yastafif yuaffihi llah au yuaffihu llah, yeyote yule ambaye atafanya kwa wepesi basi Allah atamwepesishia.
Waman yastaghni yughnihi llah, na mwenye kufanya kwa istigha, yani kwa kutaka kutoshelezwa na Allah, Allah atamtosheleza. Waman yatasabbar sabbarahu Allah au yusabbirhu Allah, na mwenye kusubiri basi Mwenyezi Mungu atamsubiria. Wama u'tiya ahadun khairan atiyan wa awsa'a min as-sabr, na hakupewa yeyote katika aliyopewa bora kama subra. Wama utiya ahadun khairan atiyan wa awsa'a min as-sabr, hakupewa mtu kitu kizuri kama subra. Subra ni jambo la aina nyingine kabisa. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wenye kuwa na subra Mwenyezi Mungu anasemaje? Atawalipa malipo ya hali ya juu, malipo ya juu kabisa watu wa subra. Mtume alipoingia katika sakratul maut, aliingia Bibi Fatima kwa baba yake. Bibi Fatima akawa amekamata kichwa, anamuona Mtume namna alivyokuwa na hali mbaya. Wa karba ya abata, wa karba, unatutoka Mtume, maradhi yanakukamata sana. Mtume akamwambia Bibi Fatima, lam yakun karba ila abatik baada hadha alyawm, babako hatopatwa tena na maumivu baada ya siku ya leo, hatopatwa tena na maumivu. Bibi Fatima akalia sana kusikia maneno yale. Sema lam yakun karba li abatika baada hadha alyawm, babako hatopatwa tena na maumivu baada ya siku ya leo. Kilio chake Bibi Fatima mpaka anainua mikono yake anasema, Allahumma, ewe Allah, ajib duaa abi au ajib abahu duaa wa jannatul firdaus ma'wa wa ila Jibril nan'a. Ewe Allah, jibu basi majibu ya baba yangu mimi, maombi ya baba yangu jibu. Ajib ila abi daa, yale aliyokuomba ya Rabbi mjibu baba yangu. Jannatu firdaus mawa, peponi iwe ndio makazi yake baba yangu. Bibi Fatima anasema hivyo. Ila Jibril nan'a, Jibril awe ndio mpokezi wake ya Rabb. Baada ya kitendo kile, dufina Rasulullah, mtume akaenda kuzikwa. Basi Bibi Fatima akaja mbele za watu akawaambia, huku analia Bibi Fatima anawaambia wale watu, ya jamaa, atabtum, anasema atabat anfusakum, nafsi zenu zimestarehe, mmepata raha. Hina tahthu Rasulullahi turab, kipindi mnamfukia mtume kwa mchanga, nafsi zenu zinastarehe kabisa katika hilo. Ya abata, Bibi Fatima analia kwa sababu ya nini? Kumkosa baba yake. Ni suala zito sana, linahitaji subra ya hali ya juu, na ndio maana mtume alionyesha subra katika kipindi alichofiliwa na mjukuu wake. Anakuja Usama ibn Zaid ibn al-Harith anakuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumwa na binti wa mtume. Ursilat bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, binti wa mtume amemtuma Usama ibn Zaid apeleke taarifa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambie inna bini istudhhira fashahidna, hakika ya mtoto wangu, mtoto wa mtume anasema hakika ya mtoto wangu, yani mjukuu wa mtume, hakika amefikiwa na umauti. Fashahidna, sisi tumeona kabisa anakufa. Falyuqri salam minni, nenda kamwambie mtume kwamba kuna kiumbe huku kashatoweka. Mtume baada ya kupewa taarifa ile akamwambia kijana huyu arudi huku alipotokea atoe salamu za mtume. Usama ibn Zaid anamwambia nenda kamwambie binti yangu, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokitoa na ni cha kwake alichokichukua. Walikulli nafsin ila ajalin musamma, na kila nafsi ina muda wake itakufa. Falyasbir au faltasbir waltahtasib, mwambie awe na subra, atapata malipo kwa kitendo chake cha subra. Basi pale pale yule mtoto akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akambeba. Baada ya kumbeba akaondoka pale na masahaba wake kina Ka'b ibn Ubay, Muadh ibn Jabal, Uthman ibn Maz'un waliokuwepo pale, wakainuka Wakaelekea zao katika makaburi. Mtume anakiweka kiwiliwili cha mjukuu wake katika mahala pake, tasilu damu min ainaihi, Mtume analia, analia Rasulullah, lakini halii kwa kupiga mayowe, lakini anatokwa na machozi. Sahaba wake mmoja akamuuliza Saad, ya Rasulullah, ma hadha, nini hichi tunachokiona kwako? Laqad nuhita anna, ulitukataza hili suala ewe Mtume wa Allah. Mtume akasema, hadhihi rahmatun min Allah yaj'aluha liibadi yaj'aluha fi qulubi ibadihi, hili chozi wallahi ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, huwa analijalia kwa waja wake, analijalia kwa waja wake. Hadhihi rahmatun min Allah yarhamu liman yashau min ibadihi ruhama, haya ni katika rehma za Mwenyezi Mungu, huwa anamjalia Mwenyezi Mungu anayemtaka katika wale wanaotaka kuwarehemu. Sio kama nalia, nalia kwa sababu navumilia uchungu wa hii hali ambayo nakutana nayo kwa kipindi hichi. As-sabr, subra. Allah anasema vipi? Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wayulaqawna fiha tahiyatan wa salama. Watu wa subra, Mwenyezi Mungu anakwenda kuwamilikisha magorofa makubwa makubwa kesho kwake huko, majumba makubwa makubwa ya ghorofa kwa sababu yao ya kuwa na subra. Wallahi ma utiya ahadun khairan atiya wa awsaa min as-sabr, hakupewa mtu kitu kizuri kama subra. Na subra imejigawa katika sehemu kuu tatu: as-subra ala al-ma'siyah, as-subra ala at-ta'a, was-subra ala al-maghfira au ala at-tauba. Subra katika maasi, subra katika maasi na subra katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maasi lazima uwe na subra. Mwangalieni Sayyidina Yusuf alayhi salatu wa azka salam, warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa qalat hayta lak wa ghallaqat alabwaba wa qalat hayta lak. Aliitwa na mwanamke mrembo mzuri, mke wa waziri, an nafsi, tena alimwita anamhitaji Nabiyullah Yusuf. Wa ghallaqat alabwab, akafunga milango yote. Wa qalat hayta lak, akamwambia haya, jifarague sasa, wakati ni wako, position yako, faragha ni yako, hayta lak. Qala ma'adha Allah, hapana, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbi ahsana mathwaya, huyu bwana wangu mimi amenipa mashukio mazuri kabisa. Innahu la yuflihu dhalimun, Allah hawaongozi watu waliokuwa madhalim. Alikuwa na nafasi Sayyidina Yusuf ya kujichana, ya kujifaragua, faragha kubwa mbele ya mke wa waziri. Waziri hawezi kupata mtoto, lakini huyu binti anamtamani mtoto na anatamani kufanya mapenzi na huyu kijana, lakini wapi, kijana akasema hapana. As-sabru ala al-ma'siyah. Zamani tulikuwa tukihadisiwa historia, alikuwepo kijana mmoja anauza nguo. Kijana anauza nguo. Katika kuuza kwake nguo, kijana huyu siku moja akapita mahala, mwanamke alimpangia ya kwamba leo akipita huyu kijana lazima nimuite katika machafu, lazima nimuite. Basi akamzaini yule kijana baada ya kupita pale, akamwambia njoo ndani kwangu uniuzie kwa huku ndani. Kijana akapita mpaka kule ndani, akifika anamuonyesha zile nguo, lakini yule mwanamke kila anapoonyeshwa zile nguo wala hana haja na nguo, anatamani mambo mengine kabisa, anamtamani muuza nguo na sio anatamani nguo. Basi ikaenda hali yule kijana mpaka akamwona mwanamke anavua nguo zake zote alizonazo. Kijana akamwelekea yule binti akamwambia, naona umeshapata wakati wa faragha na mimi. Akamwambia naam. Akamwambia basi naomba jambo moja, kabla hatujaingia katika kufanya kitendo chochote baina yetu mimi na wewe, naomba unipe fursa mimi niende zangu chooni nikajisafishe ili nirudi kuja kuendelea kile unachokitaka. Binti yule akamwambia, ukikimbia natangaza kwa watu Unataka kunibaka. Kijana akaona hapa leo sitoki, kaambia basi niachie tu niende zangu chooni. Akaenda katika daurul mia, akifika kule kijana yule anafanya haja kubwa, halafu akachukua haja yake ile akajipakaza katika mwili wake, mwili mzima. Hapendi, lakini tena anataka kuepukana na mazito na zahma kubwa mbele ya Allah. Akifika namwambia haya, haitalak haitilak, wakati wako sasa. Yule binti baada ya kumwona na hali yule, kumbe we kijana mchafu namna hii, mimi nilikuona muungwana, handsome, mzuri kijana, kumbe una tabia hii, ondoka katika nyumba yangu, ondoka. Ikawa anafukuzwa yule ndani ya nyumba, ikawa anatangazwa mtaa mzima, huyu kijana hana maana, pesa mbili. Watu wote ikawa wanamsema vibaya pale mtaani, ikawa kila mmoja hamtamani. Lakini aliepuka na jambo zito, jambo zito. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atapata kivuli siku ya Kiyama, almar'u alladhi da'athu almar'a dhatu mansibin wa jamalin faqala ma'adha Allah. Yani ameitwa na mwanamke mrembo mzuri, alafu akasema mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule kijana baada ya kufa, kaburi lake lile lilikuwa linatoa harufu ya misk. Alikuwa akiitwa ghulamul miski, kijana ambaye ananukia miski. Mpaka kafa kaburi lake linatoa miski, kwa sababu baada ya kwenda kujisafisha siku zile, ikawa kijana yule Mwenyezi Mungu wahabahu birihin tayyib, Mungu kampa harufu nzuri kweli kweli. Ikawa anapopita basi watu wanasema ghulamu miski, kijana huyo wa miski anapita, ananukia harufu ya miski kila mahala anapopita, ananukia harufu ya miski. Kwa hiyo hata alipokufa kaburi lake lilikuwa likitoa harufu ya miski. As-sabr katika maasi, kuwa na subra kwa vyovyote vile atakapokukumba maasi, lakini kuwa na subra. As-sabru ala taa, subra katika taa. Ona unapopata dhiki, wakati huu ungelikuwepo nawe unatizama keram pale au unatizama mpira pale starehe uko nyumbani kwako, una TV, kuna mchezo, kuna mpira wa Liverpool na Southampton huko unatizama na wewe, lakini umeacha, umeamua ukae na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taa. Hii ni subra ya hali ya juu. As-sabru ala taa, subra katika taa ni masala yanayotakiwa sana. Ona unaposali alfajiri, na Mtume alisema ya Rab bashir almashain, bashir almashain, wape bishara njema wenye kwenda msikitini, fi dhulmi ila almasjid, nyakati za kiza wanakwenda msikitini, binuri tamma yaum alqiyama, wape nuru iliyotumia subra. Allah katika Qur'ani anasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe watu wako kuwa na kuswali na wewe na subra katika sala hiyo. La nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa, mambo ya riziki tukuulizi sisi, tutakuruzuku wewe, mwisho mwema kwa kuacha Mungu. Subra katika taa ya Mungu. Ona unavokesha usiku, unavoamka ukasali, subra yote inahitaji subra. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakwenda kuwalipa malipo ya hali ya juu wenye subra. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru, kuweni na subra ya juu, subra zenu ziorodhesheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Misukosuko mtakayokumbana, mambo yatakayokukuteni, bakini na subra. Innama alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, mitihani mnayokumbana nayo Allah pekee ndiyo mwenye kuyabadilisha. Ayuha albaki bilailin sawfa yati an-nuru fajra, ayuha almajmuu sabran inna ma'al usri yusra. Ewe mwenye kulia usiku, wallahi inakuja nuru alfajiri yako. Wewe unayekumbana na mambo mazito ukakusanya subra katika vifua vyako, wallahi alazim inna ma'al usri yusra, hakika baada ya dhiki inakuja faraja. Kuwa na subra na hali zote za maisha yako. Mtume alimkuta mama amelala kwenye kaburi analia. Mtume akamwambia tayari kashinda kwa Mwenyezi Mungu huyo, mwache tena, la tabkin, acha kulia basi tena ishe. Yule mama akamwambia wallahi halikukukumba wewe hili, ma asaba dhalika ilaika, halikukukumba wewe hili, ndio maana unalionea jepesi. Yule mama akaja akaambiwa, unamjua uliyemjibu nani? Akaambiwa yule ni Rasulullah, ni mtume wa Allah. Yule mama alikuwa hamjui mtume, akakimbia mbio kwa mtume kwenda kutafuta msamaha. Mtume akamwambia innama sabru ala sadamati alula, subra ni pale mara ya kwanza unapotanzwa na mambo, sio ushakuwa umetahinika kwa huko baadaye tena ushalani, ushatukana, ushapiga, ushavunja, alafu ndio tuwe na subra tu tena, ndio tuwe na subra, ndio yashatokea, hatuna maana, hatuna la kufanya. Subra, subra ni mara ya kwanza yanapokukumba mambo pale pale umekumbwa tu na mambo yote, nafsi yako ikawa inasubiria. Wallahi alazim, hapo ndipo utatafsiriwa kweli wewe ni mtu wa kuwa unahitajika kulipwa. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, malipo yao ni makubwa sana watu wa subra.
Baki shikamana nalo hilo. Wallahi ma u'tiya khairan ahad ataan wa awsa'a min as-sabr. Subra ni kitu bora mtu kapewa, hapewi mtu wa ovyo ovyo tu subra, hapewi tu. Mwanamke mmoja ilikuwa yeye kawaida yake anaanguka tu sokoni kule, akikaa ghafla anaanguka, nguo zake zinafunuka zile. Akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah an yadhhaba anni hadha alladhi qadarani an-nasu anni. Ya Rasulullah, niombee kwa Mwenyezi Mungu yaniondoke haya mambo, kwa watu wananidharau, wananitenga, watu nadhalilika mimi heshima yangu. Mtume akamwambia, saadu Allah, nitamwomba Mwenyezi Mungu. Kumwomba kwangu Mwenyezi Mungu, inshiti, ukitaka, saadu Allah an yumli alayka sabr, akumiminizie subra, thumma ltakun min ahli aljanna, kisha utakuwa wewe ni katika wanawake wa peponi. Wa illa adhhaba anka ma qadharak, au ma adhhaba anki ma qadharak, au ya kuondoke yale ambayo kwayo watu wanakudharau. Yule mwanamke akasema, udu Allah an yumli alayya sabr, niombe kwa Mwenyezi Mungu anipe subra, lakini niombe kwa Mwenyezi Mungu hizi nguo zangu zisinifunike, alla takshifa au alla yakshifa thawb hinama saqat, nikianguka basi nguo zangu hizi zisifunuke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua Allah ampe subra, lakini akianguka nguo zisifunuke. Na kweli ilikuwa akianguka hata aje mtu gani kuivua nguo yake haivuki, haivuki. Allah akampa subra na yale maradhi yake ya kifafa aliyokuwa nayo. Subra. Wakati mwingine una mke wako ndani ya nyumba anaumwa tokea kipindi hicho, tokea kazaa ujauzito wake wa mwanzo mpaka leo, mkeo yu mgonjwa, huna raha. Ukitoka nje unafikiria yeye, ukiingia ndani unafikiria kuhusu yeye, mahospitali yote umemaliza, lakini ukawa una subra, bado unamlea, hukumwacha ukamtelekeza, ukamwacha rudi nyumbani kwao, ukamvumilia. Hili suala si la kawaida. Una mtoto wako, una mwaka wa 10 sasa hivi, labda mlemavu, unamtoa nje, ukimrudisha ndani, ukimuosha, ukamfanya aje kila kitu, haja zake anafanya pale pale, ukawa na subra. Una mama yako mzazi mtu mzima, au baba yako mzazi mtu mzima, ukawa unamshughulikia katika hali zote za kumshughulikia, ukawa una subra, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo atakayokupa wewe siyo ya kawaida hata kidogo. Tukufu Islam, tujifunze kitu katika yale ambayo nimeyazungumza, hususan katika masala ya subra. Usichukue hatua tu moja kwa moja, vumilia unapopatwa na mambo. Zuia hasira kama itakuwa kuna wakati wa kuzitumia hasira. Dhibiti mambo, mikono yako, mdomo wako na vitu vingine vyovyote. Bakisha subra katika moyo wako ili Mwenyezi Mungu akulipe mingi katika yale anayotaka kuwalipa waja wake. Darsa hizi bado zinaendelea insha Allah, na tutakuja kuendelea katika Jumamosi inayofuata. Darsa zipo kila Jumamosi insha Allah. Mimi niko hapa kama kawaida, Mungu akipenda, kwa idhini yake, kuwepo kwangu na kuwepo kwenu nyinyi watukufu wa Islam. Kila siku ya Jumamosi tutakuwa tunaendelea na darasa zetu. Kwa hiyo tuhudhurie mara kwa mara katika darasa hizi. Leo kwa sababu maandalizi hayakuwa ni mazuri sana kwa upande wangu, insha Allah tupate istifad kwa kile ambacho nimekizungumza. Ikiwa kimeleta manfaa, basi Mwenyezi Mungu akijalie manfaa yake iwe ni kwa dini yetu na kwa dunia yetu na akhira yetu biidhnillah, na ikiwa hakikuleta manfaa, basi Mwenyezi Mungu akatuingizie katika mizani zetu za khairi, zijaze mema yetu na iwe sababu ya kuingia katika pepo zake biidhnihi wa sirajan munira. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.